Ni free kick ile. Kocha mkuu wa Singida United Mholanzi Hans van der Pluijm anasema hii ni mechi ya kushinda. It's a must win game kwake.
Na bila shaka lazima aseme hivyo kwa sababu anatafuta nafasi ya kuzidi kwenda juu zaidi, lakini pia nafasi ya kuweza kulipa kisasi. Utakumbuka kwamba wenyewe waliweza kupoteza kule Mwadui, kwa hiyo lazima atumie nafasi hii
Luhende anamimina cross ndani kule, weka ndani kule, moja. Awadhi Isa Juma. Dakika 10 tu za mchezo zikiwa zimekatika hapa uwanja wa Namfua, anawashangaza Singida United, moja ya kikosi bora kabisa cha VPL msimu huu. Furaha imetawala kwenye kikosi cha Mwadui akifunga bao la kuongoza. Free kick imechongwa na David Charles Luhende katika mazingira ambayo defense line ya Singida wanafanya makosa. Awadhi Isa Juma, captain, kiongozi wa uwanjani wa Mwadui, anawafungia bao. Tazama hii, walinzi wale walizubaa mno.
kwa sababu anatafuta nafasi ya kuzidi kwenda juu zaidi, na sikujua ni nini ambacho walikuwa wanasubiri mabeki wa timu ya soka Singida United, kwa sababu ukiangalia free kick ambayo imepigwa na David Luhende, walikuwa wanatazama mpira ule na wakizani kwamba utatoka nje, lakini alipotokea Awadhi Juma akaweza kupiga tu mpira na kumhamisha goalkeeper Ali Mustafa na hivyo kuweza kuipatia timu yake ya Mwadui. Kwa hiyo ni juhudi ambazo zimeonyeshwa na mchezaji mwenyewe, kwa maana ya Awadhi Juma ambaye alidhania kwamba mpira unaweza kutoka, lakini akaenda akacheza mpira ule.
Awadhi Juma, hilo ni goli lake la pili msimu huu wa VPL.
Timu ya soka ya Mwadui FC imeonekana hawajajipanga vizuri sana, lakini cross zake mara nyingi zimekuwa na madhara, na kama akitokea mtu ambaye ataweza kucheza vizuri cross hizo, huenda zikawapa mabao hata mawili matatu, kama Singida watakuwa hawamchungi mchezaji David Luhende ambaye zote zimetokea kwake cross zenye madhara.
Dakika 30, Mwadui wako moto kwelikweli hapa, walishaanza kona. Awesu weka ndani kwa Awesu! Awesu Ali Awesu, mchezaji ambao mechi ya mwisho kule Mwadui dhidi ya Njombe Mji aliwaokoa na kipigo mbele ya Njombe Mji wakitoka sare 2-2, akisawazisha kwa free kick moja maridadi sana. Anafanya kitu kingine madhubuti sana uwanja wa Namfua hapa, anafanya scoreboard wa 2-0. Singida United wakiwa nyumbani kwao Namfua wanaduaza, pengine ukimya uwanjani hapa unaashiria wameumizwa na kile kinachoendelea. Kona maridadi sana, wanacheza fupi fupi. Awesu anaangalia na mchambua Ali Mustafa Mtinge, anafanya scoreboard iwe menona kwa upande wa Mwadui, lakini upande wa Singida hali inakuwa ni ngumu zaidi kwao.
Na ni kweli kabisa kitu ambacho anakifanya Awesu hapa kinaonyesha kwamba ni kujiamini kwa hali ya juu, kwa sababu namna ambavyo wameanziana kona ile fupi na ameondoka na mpira, unaweza kuona kama anataka kutoa pasi lakini akaweza kupiga pembeni kule, na kwa namna yote ile goalkeeper ni vigumu sana kuweza, unaona namna ambavyo amepiga Ali Mustafa kuwa na namna, huo ni ufundi na kujiamini kwa namna ya hali ya juu sana ambako ameonyesha Awesu katika mchezo huu, na ni goli murwa na maridadi sana ambalo anafunga hapo uwanja wa Namfua.
Wameruhusu mabao mawili Singida, dakika 31, mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Hebu tuone maajabu watakao kuja nao Singida, lakini kwa dakika hizi mbinu wamezidiwa na Mwadui. Awesu Ali Awesu akifunga bao la pili, la kwanza likifungwa na Awadh Isa Juma.
Na namna mchezo jinsi ambavyo unaenda, licha kwamba mpira wa miguu unaamuriwa mpaka filimbi ya mwisho, lakini bado Singida United inaonekana kwamba wana kazi ngumu sana kufanya kwa namna ambavyo wapinzani wao Mwadui FC wameonekana kuanza vizuri mchezo huu. Kwa hiyo wana kazi ya ziada kufanya ili kupata mabao ya kusawazisha.
Nafasi hiyo weka ndani moja, Singida United wamerejea, angalau wamepata bao la kushtukiza ambao Mwadui hakujipanga. 2-1 hivi sasa. Namuona rais wa klabu ya Singida ambaye ni waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Lameck Nchemba yuko hapa, anafurahia sasa. Dakika chache toka Mwadui afunge bao la pili,
Na
wanazembea, wanapunguza umakini, wanagongeana uzuri kabisa. Chuku Miraji Adam anamwekea pasi nyingine nzuri sana, weka ndani kwa nafasi Kasaka. What a comeback! Singida United